Mambo ni murwa, halwa, helwa. Ehe. Ukisikia dabi, hili ndiyo dabi sasa tulokuwa tukilisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli. Hatimaye limefika hatamu. Zilikuwa dakika 90 za moto, moto wa gesi, sio moto wa kuni. Limepigwa pira samba, soti kandanda, pira la kwenda. Naam, mchezo wa nusu fainali ya kombe ya ngao ya jamii Community Shield Cup umemalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli lilozamishwa nyavuni katika dakika 44 ya mchezo na kijana hatari kutoka Congo DR, Maxi Mpia Nzengeli. Ni mechi ambayo imedhihirisha ubora na ukubwa wa vikosi vyote viwili vya Simba na Yanga. Ilikuwa mechi ngumu kwa pande zote mbili, kila timu ikishambulia kwa uwiano sawa. Dakika za mwanzoni kabisa wa mchezo, Prince Dube anapata golden chance, anashindwa kudumbukiza mpira wavuni na kuugongesha mlingoti wa goli. Dakika chache baadaye, Shomari Kapombe anapata golden chance ambayo kila mtu aliamini Simba wanaenda kuweka bao la kwanza, lakini isivyo bahati anapiga cross inakutana na golikipa Djigui Diarra. Boli likaendelea kuguswa, kosa kosa za hapa na pale mpaka ilipofika dakika 44 ya mchezo, Maxi Mpia Nzengeli alipoweka goli la kwanza na la kuongoza kwa upande wa Yanga, goli lililodumu mpaka dakika 90 za mwamuzi zilivyomalizika. Sasa klabu ya Yanga inaenda katika hatua ya fainali ya ngao ya jamii, ambapo Yanga anaenda kukutana na klabu ya Azam baada ya klabu ya Azam kufuzu hatua hiyo kwa ushindi mnono wa goli 5-2 dhidi ya Coastal Union. Umeionaje performance ya klabu zote mbili? Na je, ulitarajia matokeo ya goli 1-0? Nieleze hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.
Unaweza kuwafikia wateja wako popote walipo. Tangaza nasi biashara yako.
Tupo kwa ajili ya kukuunganisha wewe na wateja wako ili biashara yako iwafikie watu wengi zaidi.
Basi chaguo sahihi ni Super 12, sehemu ambayo tutaifanya biashara yako kutambulika.
Kwa matangazo ya biashara, wasiliana nasi kupitia email yetu
dinotelevisioninfo@gmail.com au kupitia simu namba 0710440250 au 0659 300 244.
0659 300 244.
Super 12,